Habari yako mchungaji?
Ah, njema kijana. Bali ya uzima?
Nimeulizia huko mtaani mpaka nimefika hapa. Unajua siku ile uliongea maneno ya mafumbo sana. Sasa nimekuja ili nione kama unaweza kunisaidia.
Tatizo lako kijana, huna imani. Ungelikuwa na imani, hili swala lako ni dogo sana. Sasa cha kufanya, tafuta kwanza imani, ndipo utapata msaada.
Sasa mchungaji, swala la imani na uponaji linaingiliana vipi? Ninachotaka mimi ni kupona tu.
Mimi nadhani majibu ya swali lako nishakupa tayari. Amina. Barikiwa sana.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe.
Mwanangu vipi? Mwana unaona umenipigia simu nije hapa. Alafu nimefika muda mrefu naona kimya.
Yaani unavyoniona hapa ndugu yangu, nimetoka kwa ule mchungaji. Si nilikwambia kuhusu mchungaji? Sasa nimefuatilia, nimepajua anapoishi.
Amekusaidia?
Angenisaidia ningekuwa hivi na yeye. Nimefika pale ananiambia habari za imani. Eti niwe na imani kwanza ndo anisaidie. Wewe unamuelewa kweli?
Lakini hapo ni sawa kwa sababu mwingine lazima uwe na imani aweze kukusaidia.
Ni tapeli tu. Yeye kazi yake kusaidia watu. Imani yangu inahusiana nini?
Sasa unahisi Chite bila kuwa na imani mtu anawezaje kukusaidia?
Hiyo imani mimi naitoa wapi? Dukani au sokoni? Mimi nilijua toka mara ya kwanza nakutana naye, nikasema ili jamaa ni tapeli. Yule aliona kipindi profesa ananibadilisha kwa mwanamke. Kaamua kutumia njia hiyo hiyo anipige mimi hela. Kaniona mimi mshamba.
Sasa unafanyaje?
Sina cha kufanya. Jana nilienda katika ofisi za mikopo, nikachukua mkopo, nimezinguliwa kwa sababu ya kitambulisho changu cha NIDA. Na kwa siku ya leo alojili ndo hayo. Kwa hiyo kiufupi nimefeli.
Baada ya yote yale uliyoyapitia, umeamua kurudi kule kule kwa wachawi wenzio.
Profesa, mimi sijarudi kule kwa kupenda, ila nimerudi kule ili niwe chawa wako.
Chawa
Ndiyo, nimekaa nimewaza, nisipoenda kule mkuu atanila kwa pilau za chini chini tu. Master akapewa misheni ya kwenda kumua kaka yake yule mchungaji.
sio mission, sema mission. Na wewe pia usichokijua, mimi huwa nazipata hizi taarifa kabla yako. Kwa hiyo sina haja ya kuwa na spy wala chawa, kwa sababu mimi mwenyewe ni spy tosha au ni chawa tosha kabisa.
Profesa, sasa huo ni uchoyo, kwa sababu hata mabosi ofisini sio kama hawezi kufanya kazi zote, wanaweza kufanya hata wakawa hata sekretari wenyewe, ila wanagea watu kazi machawa kama kina sisi ndio tufanye hizo kazi.
Na kujua wewe sio ya kufanya kazi bure. Baada ya kazi lazima utahitaji chochote kitu.
Hapo hapo kwa chochote kitu hapo. Unajua profesa, kuna mtupu wa ulamu. Kwa hiyo watu wenye njaa kama sisi hatuna kazi, tunazurura mtaani, tukikuletea umbea kama hivyo unatugia hata hela ya soda kidogo. Au unaonaje hilo?
Nahisi wewe hauna maisha magumu. Nenda Kariakoo usiku uone watu walivyolala nje ya mafremu, au nenda Ubungo pale kwenye flyover uone watu wanavyolala chini ya flyover. Ndio utajua wewe una maisha magumu Au wa huko ndo ana maisha magumu zaidi yako?
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah, Professor.
Karibu wifi.
Asante sana.
Niambie wifi yangu. Umekuja lini? Mbona sina hata taarifa?
Taarifa uitolee wapi wewe? Na wakati tunasikia wewe na kaka Pasari mmeachana.
Ndio hivyo shoga yangu kama ulivyosikia. Lakini nimejaribu kila namna ili nirudiane na mume wangu. Lakini huwezi amini, hataki hata kuniona.
Jamani, pole.
Asante. Lakini si una wifi yako mwingine sasa hivi?
Wifi yangu kwa nani?
Si yule binti nilomkuta pale nyumbani. Nasikia yule ndio mke mtarajiwa wa Pasa. Ina maana ufahamu? Si umefikia pale pale nyumbani?
Hapana, mimi sijaambiwa chochote. Na huyo binti unayemzungumzia atakuwa ni Zoya. Mbona mimi niliambiwa kwa Zoya ni house girl?
House girl.
Ndio.
Sawa. Asante sana wifi yangu kwa kuja kunitembelea.
Usijali, tupo pamoja.
Sawa, ubarikiwe.
Ha ha ha. Wewe umefuata nini?
Shemeji.
Shemeji yako nani? Wewe unaweza kuwa na shemeji kama mimi? Alafu hii familia yenu inanitafuta nini mimi? Niliwakataza kukanyaga nyumbani kwangu. Sitaki tena kuwaona. Kilichokuleta hapa nini?
Kaka, maneno gani hayo unamwambia mgeni? Wifi yangu amekuja tu kuniona, kosa lake liko wapi?
Wewe huyu wifi yako wapi na wapi? Hivi mdogo wangu, wewe bado unamuwaza sana Pasal? Eh? Hivi unahisi Pasal anaishi kwenye moyo wako? Nakuuliza kwa sababu ungekuwa na akili timamu usingeruhusu kuwa karibu na hii familia
Jamani, ngoja tu mimi niondoke. Maana naona nimekuwa mwiba kwenye familia yenu.
kabisa. Toka, toka.
Wifi, wifi, wifi.
Wewe. Nitakulalua mpuzi wewe. Ukisubutu kutoa kongoro zako hizi kuifuata ile mbwa, utakuja kujua kichaa changu. Nitakucharaza viboko kama mtoto mdogo. Kwenda ndani huko. Kwenda ndani. Mwenda wazimu wewe.
Mbona umevimba, umeumuka kama kitumbua au umeshindia Amira?
Mjomba, unaweza kuamini tena ukanifukuza kama mbwa nyumbani kwake?
Kakufukuza kama mbwa. Sio kakufukuza kama mbwa. Wewe ni mbwa. Kwa sababu unawezaje kutoa miguu yako hapa na kwenda kule kwenye mji wa watu kama kweli wewe sio mbwa?
Mimi nilienda kumuona tu Ifi Hanifa.
Sherifa.
Wifi Hanifa. Huo uifi wako na Hanifa unatoka wapi wakati Hanifa kwa sasa hivi sio mke wa kaka yako Pasa tena?
Sasa mbona mjomba na wewe unanisema kama hivyo?
Ndio ukome. Fukuza kama mbwa kama. Najua kwamba ni mbwa, unasema kama mbwa. Tena zaidi ya mbwa.
Hawa. Hivyo umeona mzee? Si ndio mzee wa siku ile?
Ndiyo, yani hapa sina hamnaye tena. Tangia tumekutana naye siku ile. Naona kama mkosi vile kukutana naye.
Habari zenu mabinti. Nye mabinti, mnajifanya vizuri sio? Yaani nyie, ingekuwa ni enzi zangu zile wakati ndio naanza uchawi, ningewang'oa masikio yenu kwa sababu hayana kazi. Yaona ilivyofuatana utafikiri wale wadudu sungusungu. Utini mabiba era tera makungu.
Mke mwenza vipi? Mbona unanipita bila salamu? Hautaki kujua hali ya bamko wetu na shangazi inaendeleaje?
Alafu umenikumbusha kitu. Nimesikia kuwa ni house girl, wala sio mke wa Pasa.
Nani alikuambia kuwa house girl hawezi kuwa mke? Au unataka nifanye kile ambacho kimekushinda wewe?
Namjua vizuri Pasa wangu, hawezi kutoka na mtu kama wewe. Wewe sio level ya Pasa, utabaki kupika na kufagia tu pale nyumbani.
Una uhakika? Maana mimi sijawahi kushindwa na jambo.
Jaribu nione.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Nilikuwa na shida na mkoo, sijui nimemkuta.
Hivi Abi, wewe si ulikuwa umejiunga na Sabrina? Sasa nashangaa, baada ya Sabrina kufariki umeamua kurudisha majeshi kwa mkuu. Hapo sielewi. Huo ni wite ni unafiki au ni uoga?
Wewe umejuaje?
Naamini kwamba ujio wako una nia njema kwa sababu leo ni siku ya tatu.
Mkuu, tafadhali naomba unibadilishie kazi. Siwezi kumuua.
Nasemaje? Kwa hiyo sisi wote tuliowatoa kafara ndugu zetu hatukuwa na uchungu nao, si ndio? We Martha, wewe unanitafuta upande wangu wa pili na bila shaka utaupata.
Kama shida ni nyama, naweza kumuua mtu mwingine, lakini nakuomba mwache kakaangu, mwache.
Kwa hiyo unataka kuwa mkaidi kama akina Wini na wenzie waliokufa kwa kuacha kutoa kafara ili kuwalinda ndugu zao, si ndio? Sasa chagua, unataka nikupe adhabu gani?
Hapana mkuu,
Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Nakupa masaa 24 uwe umeshawasilisha nyama ya kaka yako, la sivyo uwe umeshawasilisha nyama yako.
tafadhali, tafadhali mkuu.
Ondoka Martha, ondoka. Naona nini hapa? Nenda ndani kamwandalie dada chakula.
Sawa mjomba.
Martha, Martha.
Nawe unataka nini? Au unataka kuniuliza kama nyama kakangu ipo tayari?
Sina maana hiyo. Vipi? Mbona unalia?
Si mkuu anaendelea kunipa vitisho vya kuniua kama sitaleta nyama ya kaka.
Du. Pole sana.
Pole? Unanipa pole au unafurahia? Maana nyote mnaisubiri kwa hamu sana nyama ya kaka.
Juzi kwenye kikao nilikubali ili nisionekane muongo. Si unajua ndo kwanza tumemaliza tofauti zetu.
Nyie wote ni waongo. Nyie wote ni waongo Panchwani.
Shahidi profesa, muulize, mimi sina kabisa mpango wa nyama ya kaka yako.
Sasa huyo profesa hapa anaingilianaje? Anafuata nini?
Mimi nimesema tu.